Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni beki wa kati na nahodha wa klabu ya Biashara United Abdul Majidi Mangalo amesema kuwa Yanga bado wapo kwenye mazungumzo na uongozi wake. Mangalo amekuwa akihusishwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pamoja na Young Africa tangu usajili wa dirisha kubwa msimu huu ulipofunguliwa. Kwa upande wa beki huyo anasema hana ushabiki wowote na ataenda popote watakapoonyesha kumhitaji. Akizungumza na Extra Online TV kwa siku ya leo, ndivyo ambavyo alikuwa anaendelea kusema kwamba nasikia Yanga wapo kwenye mazungumzo na uongozi wangu na mimi nitaenda pale ninapohitajika. Kwa sasa naweka akili yangu kwenye michuano ya CECAFA Challenge huku Ethiopia. Nitakaporejea nitajua kila kitu kuhusiana na mimi kama nitakwenda katika klabu ya Young Africa au Wekundu Msimbazi Simba, kwa hivi ambavyo ninavisikia. Abdul Majidi Mangalo amekuwa ni mchezaji mzuri katika kikosi au katika timu ya Biashara United kwa yale ambayo anayafanya licha ya kuwa nahodha, lakini amekuwa ni mchezaji bora zaidi ambaye anafanya vizuri na kuonesha kile ambacho anastahiki kukifanya katika kuleta matokeo mazuri katika klabu ambayo anaichezea kwa sasa. Lakini amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa wanatazamia sana kile ambacho anakihitaji na kukiona ni cha muhimu sana katika klabu yake, kuhakikisha anapiga anagaragaza kuhusiana na kupata matokeo mazuri kwa yale ambayo amekuwa akiyatazamia kila kukicha. Na hii ndio sababu ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pamoja na Young Africa kumhitaji huyu mchezaji kuchezea katika vilabu vyao, lakini kumekuwa na vuta ni kuvute, lakini yeye kama yeye amekwisha kusema kwamba amesikia hayo mazungumzo ya kwamba viongozi wake wanazungumza na baadhi ya vilabu kwa ajili ya yeye kusajiliwa katika klabu ambayo itaweza kuridhia, na yeye hana utimu wala hana ushabiki, kwamba popote pale atakapokwenda basi yeye atacheza na ataonesha kiwango chake kilicho bora zaidi. Lakini kwa sasa yupo katika CECAFA ambapo anaendelea, mara baada ya kumaliza akirejea nchini atajua ni kipi ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na swala lake la usajili katika timu hizo mbili. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumekuwa tukikujuza ndani ya Extra Online TV, lakini kuombe kama bado hujasubscribe fanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tunakujuza. Wajuze ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia linki yetu ambayo tunaiweka hapo kila siku kila wakati kwa ajili ya kuwapelekea taarifa ambazo sisi tunakuletea, na wewe ukiwapelekea itakuwa imekuwa poa zaidi katika kuleteana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini niseme shukrani sana kwa wewe ambaye bado ambaye umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu zaidi za kimichezo pamoja na burudani, ambapo kila siku tunakuletea. Na karibuni sana kwa wanafamilia wa Extra Online TV kwa kutuandikia maoni yako hapo chini, tutasoma muda wote, lakini kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali ambazo wewe unazo mie sina, ukinijuza basi tutawajuza na wengine zaidi ndani ya Extra Online TV.